Katika uhalisia na usahihi wa matumizi ya dawa za ARVs, tukirudi kwenye uhalisia kwa mtu ambaye anatumia ARV kwa usahihi kabisa, huyu mtu ana nafasi ipi ya kwenda kumwambukiza mtu mwingine? Nafasi yake ipoje?
Labda niseme hivi, mtu akipata maambukizi akapima akawa confirmed, maana yake anakunywa dawa. Kwa nini anakunywa dawa? Anakunywa dawa ili aweze kufubaza virusi. Kufubaza virusi maana yake alimit kuzaliana kwa virusi katika mwili wake, na akilimit kuzaliana kwa virusi katika mwili wake, maana yake haviongezeki sana sana, vitapungua, lakini itaupa nafasi mwili wake kujenga kinga. Unajua virusi vya ukimwi vinaharibu kinga. Kwa kinga huyu mtu itapanda, itaongezeka, idadi ya virusi itashuka. Na akiwa mfuasi mzuri, maana yake vitashuka mpaka vitafika mahali tunasema undetectable. Sawa? Akifikia ngazi hiyo hawezi kuambukiza kwa sababu idadi ya virusi vinavyozunguka kwenye damu yake ni vidogo sana in terms of concentration kuweza kumwambukiza mtu mwingine. Na ndio maana swala la ufuasi wa dawa ni swala muhimu sana. Kwa hiyo mtu asiogope kutumia dawa kwa sababu ndio njia rahisi ya pia kupunguza nafasi ya kumwambukiza mwenza wake kama anaishi na virusi vya ukimwi. Lakini kumbuka hata kina mama wenye wajawazito ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, tunawapa dawa hizi hizi ndio zinafanya wazae watoto wasio na virusi. Kwa ufuasi wa dawa ni jambo lisilopingika na lisiloepukika kwa mtu ambaye anajali afya yake kweli.